Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Evasius Kamugisha. Mimi ni music producer au sound engineer wa Jugo Media. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa hatua hii ambayo Jugo Media imeweza kufika mpaka leo, ni miaka 4 na imeweza kustand mpaka sasa. Hakika ni hatua kubwa sana ambayo tumeweza kufika. Lakini pia napenda kumshukuru manager Jugo, Ibrahim Goris kwa kunikubali na kunipokea kuwa music producer au sound engineer wa Jugo Media. Binafsi nina historia ndefu kidogo na Jugo Media. Nakumbuka wakati ule kabisa nilifahamiana na kaka Ibra. Kabla hata haijawa na jina la Jugo Media, tulikuwa bado tuko pale DIT, TMCS, tulikuwa tukisali pamoja. Na kuna kazi ndio ilinifanya nikakutana naye. Kuna kaka yangu mmoja anaitwa pia Michael Boaz ambaye nilikutanisha naye, kazi ya muziki tulikuwa tumefanya kwa wakati ule. Sasa kidogo tulikuwa tunahitaji support ya kufika hatua fulani. Sasa ikawa imeshauriwa kwamba nikakutana naye Jugo, na nikawa nimekutana naye katika kusikiliza ile kazi. Kwa kuwa tulikuwa tunaanza kazi ile haikuwa katika ubora, haikuwa katika ubora kabisa, lakini nilipenda tu kaka Ibra alivyoipokea, na alipokea katika hali ya kuona kuna kitu ndani yetu ambacho kilikuwepo, na alikuwa anaona kabisa kuna namna ambavyo naweza nikafika sehemu fulani, na akawa amesema atakubali kutusupport. Kwa kuanzia pale nikawa nimefahamiana naye, na nakumbuka kuna kazi nyingine ya muziki ambayo tulikuwa tunataka kufanya, na tulipomconsult kaka Ibra akasema kwamba anafahamiana na Stereo na atatukutanisha na Stereo, na Stereo tukishakutana naye atatuunganisha na producer mkubwa. Kuna producer tulienda kufanya kazi kwa producer anaitwa Doni. Kuna kazi hiyo kazi ambayo tulifanya ilikuwa inaitwa Tujiachie. Kwa hiyo tukawa tumekutana naye na akatukutanisha, tukawa tumeenda kufanya hiyo kazi, na kipindi kile ilikuwa haitwi Jugo Media, kipindi kile ilikuwa inaitwa Fovix. Kwa hiyo ilikuwa kama lebo, ilikuwa imeanzishwa lebo ya muziki, lakini ilikuwa bado haijawa officialized. Kwa hiyo tulipofanya ile kazi kwa Doni, kazi ikawa imetoka, lakini ile kazi binafsi haikuwa katika ubora ule mzuri wa kusema kwamba ni ubora ambao tunaweza tukawa na uhakika nayo. Ilikuwa ni kazi ambayo hatukutegemea kiufupi katika matarajio tuliyokuwa nayo kuhusu kazi tulikuwa tunaitaka. Na from there ndo kidogo ikawa imekuja wazo ndani yangu kwamba ikiwa nina kitu kikubwa ndani yangu na natamani kuona kikifanyika, ila nimekuwa nikienda kwa watu tofauti na kazi imekuwa ikifanyika katika namna ambayo haikuwa katika ule ubora tulikuwa tunautafuta, kwa nini nisijifunze music production? Kwa kuanzia pale ndo nikaanza kujifunza kufanya music production, na nilivyojifunza kufanya music production, nakumbuka wakati ule pia ndo Jugo alikuwa ametoka kununua, kuna Ibra alikuwa ametoka kununua mic, kuna mic fulani, mic mpya zile za kurekodia studio, mic ya Scarlett. Alivyoichukua ile studio, ile mic nilienda ofisini kwake pale, zile bado ni kwenye kale ka container kadogo kale. Tukawa tumerekodi, nikawa nimerekodi track kama mbili hivi. Nilirekodi zile track kama mbili, kutokana na changamoto zangu za kimasomo kidogo nikawa nakosa muda wa kuzishughulikia kwa sababu mambo kidogo yalikuwa ni mengi ya kielimu. Ikawa imepita kidogo muda mrefu sana, na kama miezi mitatu, minne, mitano hivi tangu nimezirekodi. Ndipo nikachukua hatua nikasema, ngoja nizishughulikie hizi kazi. Nilivyozifanyia mixing na mastering zile kazi. Nakumbuka hatua ya kwanza kabisa baada ya kuwa zimekamilika, nilimtafuta kaka Ibra, nikaja ofisini pale na nikawa nimemsikilizisha zile kazi. Alivyozisikia tukasema, hizi kazi zimefanyika hapa hapa kwenye ofisi yangu na kwenye hiyo. Nikasema yes, ni ofisini kwako na kwenye mic zako. Kwa hiyo kuanzia pale nikawa nimegain trust kubwa sana ya Ibra, kaka Ibra ndo akawa ameniamini na akasema kwamba alikuwa kwenye utaratibu sasa wa yeye binafsi kufungua studio, kwa sababu alikuwa anasema ziko kwaya nyingi zilikuwa zikimtafuta na wamekuwepo wasanii mbalimbali ambao walikuwa wakitamani kufanya naye kazi. Kwa hiyo akaniambia na huo utaratibu wa kufungua hiyo studio, na akaniambia kama utaratibu ukikamilika mapema basi ataweza kuniconsult ili tuweze kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo nilikuwa ni mwaka jana sasa ambako kidogo baada ya kuwa tumepoteana muda mrefu kwa sababu ya changamoto hizo za kielimu ambazo nilikuwa nimezizungumza, ndipo niliweza kukutana naye tena. Na nilipokutana naye pale ofisini aliniambia, bwana, tunahitaji tufanye kazi kama ambavyo tulikuwa tumekubaliana hapo mwanzo, kwa sababu studio sasa hivi ipo na kila kitu kipo. Kwa hiyo ni mimi tu nikishakaa katika wasaa mzuri niweze kuanza kazi. Kwa hiyo kwa wakati ule nilikuwa bado sijajua nifanye nini, kwa sababu ukishamaliza shule, ukishamaliza chuo na bado hujajua unatakiwa ufanye nini, kidogo nikawa katika dilema ya kufanya maamuzi. Lakini aliniambia kwamba siku zote hutakiwi kuipoteza talent yako, na kama una talent basi ni vizuri sana ukaruhusu kuitumia na watu wengine wapate kuijua na ukawanufaisha na watu wengine. Na nilipata kupokea ushauri wake na ndipo nikaona kweli anachokizungumza kina make sense. Ndipo nikamtafuta na nikamwambia mimi niko tayari kufanya kazi na Jugo Media. Na nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana mwishoni mwishoni tulikuwa kwenye hizo process, lakini namshukuru Mungu kwa hatua hii. Mwaka huu wakati tunaanza mwaka huu nimeweza kusign contract na Jugo Media na sasa hivi nipo ndani ya Jugo Media kama music producer au sound engineer. Nipende kuwakaribisha wote katika Jugo Media na ninaamini kwamba kwa hatua ambayo Jugo Media ilikuwepo hapo mwanzo, kwa sababu nilikuwa nikifahamu tangu wakati ule ambako Jugo Media ina 0 subscribers mpaka imeweza kufika kwenye 100K subscribers. Ni hatua kubwa sana na ninaamini kuna sehemu Jugo Media inaenda. Kwa hiyo ninaamini itafika mahali fulani ambako patakuwa ni pakubwa, pengine hata kuwa media company kubwa East Africa, na ninaamini kwamba itaweza kufika huko kwa sababu kila kitu na uwezo wa kufanya hivyo upo. Hivyo hiyo ni historia yangu fupi ya mimi kuwepo ndani ya Jugo Media. Asanteni.